Na gazeti hili la Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika milioni 200 za Mtogo za zua balaa Yanga Sports Club, mshahara wake ni noma, hakuna anayemfikia. TFF yazuia usajili wa Mwashiuya Mgosi ligi kuu bara. Uongo wa umri, Simba ya achana na striker wa Orlando Pirates. Kerry ambadilikia Kazimoto Simba, na Manchester United ni noma sana ise. Kamusoko ampa jeuri Tambwe kuiua Azam. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika milioni 200 za Bosu za zua balaa Yanga, Kamusoko amtia jeuri Tambwe dhidi ya Azam, Stars kwenda Uturuki bila Ngasa na Samatta, wanasiasa wekezeni kwenye michezo mtafaidika. Ukurasa wa tatu umeandika beki Mtogo wa Yanga, ni taarifa hiyo inaendelea, na Dan Kerry ambadilikia Mgosi Kazimoto Simba, viatu vya Juko vya wachefua Waganda, na Kerry asema Maguri aliomba mwenyewe kuondoka. Na pia hapa kuna taarifa inayosema msikie hivyo Mapunda anavyosema, ni kama kichekesho hiki maana kimeanza na ha. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika wamebebwa, na habari picha inawaonyesha wachezaji hao wakiwa wanashangilia. Anasema ninaumia sana, hakika ni matokeo ya kusikitisha kupita kiasi, mfungaji huyo. Na tukiachana taarifa hizo, tukiingia katika gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, ukurasa wake mbele limeandika CCM yaunda timu kumtusi Lowassa, ina wajumbe 32 sawa na CC pia wasaka urais. Habari ni katika ukurasa wa pili na watatu. Madereva kufanya mgomo kiaina ni habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na Chadema yatangaza majembe ya ubunge ni habari katika ukurasa wa 4. Habari picha inaonyesha viongozi hapa ikimwonyesha Samuel Sitta, Makongoro, Membe, Lusinde, Mwakyembe, Januari na Nape. Kipindupindu cha ua watatu, 34 walazwa Dar es Salaam ni habari hii inayoambatana na picha ya mkuu wa wilaya Kinondoni Paul Makonda. Taasisi ya Nyerere chumvi iliyopoteza chachu yake ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia ukurasa wa pili na watatu umepambwa na habari hii iliyoandika CCM yaunda timu ya kumtusi Lowassa. Habari picha ikimwonyesha mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi John Magufuli akiwa katika moja ya mikutano yake ya kujitambulisha baada ya kuteuliwa na chama chake hivi karibuni. Sehemu ndogo ya ukurasa wa tatu imeandika Makonde ya tembea kanisani Mwanza, ni taharuki ambalo liliibuka katika kanisa la huko Mwanza baada ya wananchi kufurika nje ya kanisa hilo wakidai kufugwa kwa nyoka mkubwa ndani ya kanisa hilo. Uzalishaji samaki wapungua ni habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, na ukurasa wa 4 umeandika ratiba hapa ya orodha ya majina ya wanachama wa Chadema walioteuliwa kugombea ubunge, na ukurasa wa 5 umeandika madereva kufanya mgomo kiaina, Owenya apeta tena Moshi vijijini. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima umeandika Yanga Simba Septemba 26, uwanja wa Karume Ilala waongezwa VPL 2015-16. Habari picha inamuonyesha Kerr kocha wa Simba na Pluijm kocha wa Yanga. Na waamuzi ligi kuu hadharani ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Stars kuivaa Oman Agosti 24. Na tukilitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele limeandika ngome 9 za kufa au kupona kura ya urais. Ni maeneo ambayo wagombea urais watalazimika kuelekeza zaidi nguvu zao kama wanataka kuingia Ikulu baada ya uchaguzi mkuu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 8 ikiwa na habari picha inayomwonyesha Lowassa na Magufuli. Na makadirio ya wapiga kura Oktoba 25, 2015. Ramani ya Tanzania hapa imeonyesha maeneo ambayo ni Kigoma inaonekana ni asilimia 4.26, Kagera asilimia 5.02, Mwanza asilimia 5.79 na Tabora asilimia 4.64, Mbeya asilimia 6.9 na Morogoro asilimia 5.22, Dodoma asilimia 4.52, Tanga asilimia 4.62 na Dar es Salaam ni asilimia 12.9 na mikoa mingine ni asilimia 47.77. Tajirika na gazeti hili ni habari katika ukurasa wa mbele. Membe Mwakyembe, Samuel Sitta Makongoro watajwa kwenye kikosi cha ushindi CCM. Habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 8. Tukiingia ukurasa za ndani, ukurasa wa pili unaandika ACT Wazalendo wahaha kusaka mgombea urais. Profesa Mkumbo asema kugombea urais si ujasiri, kasema siko tayari ni ujasiri.
Na kuna nukuu yake hapa inasema, katika swala la urais kuna utayari. Je, umejiandaa kisaikolojia, kifedha, japo unaweza kuchangiwa ili upambane. Spika EALA ataka chaguzi huru Tanzania na Uganda. Na kwa ufupi, waandishi wa habari wapigwa mawe, wagombea wa CCM Kiteto Singida Mashariki wateuliwa, kizimbani wizi wa milioni 10. Na ukurasa wa tatu umeandika biashara ya usafirishaji binadamu sasa kudhibitiwa, na wana CCM 200 kwa Magembe wa timka. Na tukiingia katika ukurasa wa 4 umeandika tume yachelewesha daftari la BVR Dar es Salaam. Mkurugenzi wa tume asema walikuwa wanakamilisha uchapaji lisambazwe jana. Na kuna nukuu yake hapa ikisema, tunashangaa kwa nini daftari halipo. Walituahidi kuwapo kwenye ofisi za kata, wananchi wanakuja lakini hakuna daftari. Pinda aitaka SADC kuendeleza viwanda. John Shibuda asema urais si kiti cha ufalme. Kizimbani tuhuma za kutumia silaha kuiba, na wafanyakazi daraja la Kigamboni washauriwa. Ukurasa wa 5 umeandika madereva waitisha mgomo kiaina. Sumatra tumeingia mkataba na wamiliki wa Kigoma, tunashughulika na wamiliki. Kuna nukuu inasema madereva tuna kero nyingi, pamoja na baadhi ya madereva kupigwa na waajiri wao posho za safari, lakini tumekuwa tukipuuzwa wakati tunapokuwa tunajadiliana katika vikao. Na habari picha inaonyesha mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa madereva Tanzania Shabani Mdemu akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu kusitisha kwa huduma za usafiri wiki ijayo kwa ajili ya mafunzo ya madereva wote nchini. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe umeandika Simba Yanga Septemba 26. Habari picha inaonyesha nyota wa Chelsea na timu ya taifa ya Nigeria John Obi pamoja na Victor Moses wakibeba kombe la ubingwa wa mataifa ya Afrika 2013 nchini Afrika Kusini. Nyota hao wametemwa Super Eagles na watakuja kuivaa Taifa Stars Septemba 5, 2015. Nyota Chelsea kutoivaa Stars ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Lakini Profesa J Sugu wapeta ubunge Mikumi na Mbeya. Cannavaro awatoa hofu Yanga. Stars kuivaa Oman Agosti 24, na vijana wa Jangwani watafungua pazia dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Taifa, wakati wekundu wa Msimbazi wataanza kulisaka taji lao la kwanza katika miaka 4 Mkwakwani kwa African Sports.